Tafadhali naomba nisaidie kumwambia jirani, mwambie jirani jiongezee thamani. Mwambie tena jirani jiongezee thamani. Thamani yako inaweza kuongezeka zaidi ya hapo ulipo. Na ninakuombea Mungu akuthibitishie kile ambacho unahitaji kuwa nacho kwa jina la Yesu. Na somo hili au mstari huu uko very personal. Maana ni kwamba kila mmoja ndio mwenye jukumu la kuongeza thamani ya maisha yake. Haijalishi unachopewa, hakuna unachopewa kinachokuongezea thamani, ni vile ulivyo. Na ndio maana pesa ya kupewa mara nyingi haifanyagi vitu vikubwa, ni thamani yako. Pesa inakuja kujibu thamani ulionayo, thamani ulionayo. Na ndio maana ni muhimu sana kujiongezea thamani kwenye maisha. Ni muhimu sana kujiongezea thamani kwenye maisha. Ni jukumu lako binafsi. Mimi nina wajibu wa kujiongezea thamani, wewe una wajibu wa kujiongezea thamani. Kama thamani yako haitaongezeka, umana wako hautaongezeka. Mara nyingi tumelaumu, unajua naenda mahali watu hawanijali. Sio kama hukujali, hawakujali kwa sababu hakuna kitu cha maana ndani. Ukiongea uongee kitu cha maana, jiongezee thamani na watu wataanza kukutafuta. Jiongezee thamani na watu wataanza kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Now, kila mtu ana uwezo wa kujiongezea thamani yake au kupunguza thamani yake yeye mwenyewe. What comes to you is the reason of yourself. Ni sababu ni wewe mwenyewe. Kinachokuja kwako ni kinasababishwa na wewe mwenyewe. So thamani yako ikiongezeka, kuhitajika kwako kutaongezeka. Thamani yako ikiongezeka, kuhitajika kwako kutaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Jiongezee thamani. Now, asubuhi ya leo tuangalia njia kadhaa za kujiongeza thamani. Namba moja, uwe adimu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujiongezea thamani, uwe mtu adimu. Adimika. Nataka kujiongezea thamani, uwe scarce. Scarcity ndiyo sababu ya vitu kuwa na thamani. Na hapo tunikuelezea asubuhi ya leo kwenye kanuni ya commerce au economy, kuna moja ya kanuni inaitwa demand and supply, kuhitajika na kupatikana. Demand and supply, hizi kanuni mbili zinahitajiana. Bidhaa ikihitajika, thamani yake itaongezeka. Bidhaa ikihitajika sana, thamani ya hiyo bidhaa inaongezeka. Na ili bidhaa ihitajike sana, lazima kwanza iwe scarce, iwe adimu. Bidhaa ikiwa adimu, uhitaji wake utaongezeka, na uhitaji wake ukiongezeka, thamani yake inaongezeka. Bidhaa ikiwa adimu, hitaji lake litaongezeka na thamani yake itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Very soon tutakuwa na maembe yataanza kuiva. So maembe yatakuwa mengi. Unajua maana yake? Very soon bei ya maembe itapungua, sio? Lakini fika mwezi wa 8, wa 9, wa 10, maembe hayapatikani. Yanaanza kuwa adimu. Na akisha kuwa adimu, bei ya embe inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa thamani ya embe inaongezeka, hitaji la embe linaongezeka. Na nimegundua vitu vinakuwa adimu, vinakuwa adimu vinapotaka kuanza kupatikana. Yaani kwa mfano, vitunguu vinakuwa adimu, inaweza kawa mwezi mmoja kabla ya soko kubwa kuja, au wiki moja kabla ya soko kubwa kuja. Maisha yako ukitaka kuyaongeza uthamani wake, uwe adimu kwenye maisha, uwe adimu wa kuzungumza, uwe adimu wa kupatikana, uwe adimu wa kuonekana. Manake ni kwamba jifanyishe mwenyewe uwe adimu, adimika. Na hii ndio kanuni ya biashara. Wafanya biashara wakubwa, that's what they are doing.
Ukisikia sukari imepungua, wanachokifanya ni kwamba wanataka waiongezee thamani. So watakusanya sukari almost yote na wataiwekea store, watafunga, na baadaye sukari itaanza kupungua mtaani, alafu itaanza kupatikana kidogo kidogo. Wanachokifanya ni kwamba that time wanataka kuongeza mitaji, so sukari itapatikana kwa tabu sana, na kwa watu wanayopatikana bei inazidi. Wanaweza kufanya hilo kwa siku mbili tu au siku tatu, na wanachokipata kipindi hicho ni cha kuongeza mtaji. Labda kama mtaji wako ulikuwa ni bilioni 2, in these 2 days mtaji unaongezeka mpaka bilioni 4. Very free demand and supply. Maisha yetu lazima yafike hatua tumeyaadimisha. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuadimika navyo. Kuna mitaa ambayo unatakiwa uadimike usipite. Kuna watu ambao unatakiwa usionane nao. Adimika. Adimika. Sio kila ukipata hela nenda nyumbani. Nikitaka ukipata hela nenda nyumbani. No, there are times unahitaji kuadimika kwenye maisha haya, mpaka watu waanze kujiuliza, hivi kuna tatizo? Hivi tunapendana kweli? Hivi sikiza mpendwa, usipoadimika unakuwa hauna maana, hauna thamani. So thamani inaongezeka kwa kuadimika. Pateni mifano kwenye maandiko. Mfano wa kwanza, Yesu Kristo aliadimika kwa siku 40, alikuwa haonekani 40 days. Maandiko yanatuambia kwenye mstari wa 14 Luka sura 4, na akarudi katika nguvu za Roho Takatifu na habari zake zikaenea. Aliadimika kwanza, aliporudi akarudi kwa namna ambayo sio ya kawaida. There are times you need to take a vacation. Vacation. Unahitaji kuchukua kamuda fulani. Adimika. Adimika mezani, kwenye kula. Adimika. Wewe sio kila siku you are on the table. Kuna wakati adimika. Kuna wakati adimika kwenye kuzungumza. Ifike hatua ambapo unayaadimisha maneno yako. Maneno yako unaanza kuongea kwa steps. Jifanyie ukaguzi pia. Adimika kwenye maneno. Adimika kwenye kuzungumza. Kuna wakati ambapo umepewa fursa ya kuzungumza, waambie tunashukuru Mungu awabariki. Kuna watu ambao kaweza kuongea, umepatia time, usipowashtua akisha lifungulia, amelifungulia. Maneno yake sio adimu. Na kwa sababu maneno yake sio adimu, hawezi kuwa thamani. Kwa sababu maneno yake sio, unatakiwa kuwa adimu wa maneno, adimu wa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunamwona mtu mmoja anaitwa Musa, aliadimika kwa siku 40. Aliporudi, maandiko yanasema hata watu waliogopa kumwangalia usoni. Hata watu waliogopa kumwangalia usoni. Kwa nini? Kuadimika kunaongezaga thamani. Kuadimika kunaongezaga thamani. So pata muda wa kuadimika, pata muda wa kuadimika, kukaa kimya, pata muda wa kutulia. Maandiko yanasema nguvu zenu zitakuwa katika kufanya nini? Kutulia. Pata muda wa kutulia, pata muda wa kuadimika, pata muda wa kutulia, pata muda wa kuadimika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia neno linapokuwa adimu ndipo watu wanapoanza kulitafuta. Anasema siku zinakuja ambazo nitaleta njaa na nitaleta kiu, na hiyo kiu sio kiu ya kukosa chakula, sio njaa ya kukosa chakula, wala sio kiu ya kukosa maji, bali kiu na njaa ya kutoyasikiliza maneno ya Mungu. Na kwa sababu hiyo wataanza kuhangaika kwenda mji huu na kwenda mji huu. Maneno yatakuwa adimu, kwa thamani ya neno itaongezeka. Ongeza thamani ya maneno yako kwa kufanyaje? Kwa kuyaadimisha. Ongeza thamani ya maneno yako kwa kufanyaje? Kwa kuyaadimisha. Adimisha maneno yako, yafanye maneno yako kuwa adimu. Sio kila wakati unapopewa fursa kuzungumza ni wakati wa kuzungumza. Amosi sura 8 kuanzia mstari wa 11 asema siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa kukosa chakula, wala sio kiu kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, ya kukosa Kuyasikia maneno ya Bwana. So kuna maneno yako yanapokuwa adimu, yanaanza kutafutwa, yanaanza kutafutwa. Fika wakati ambapo your words becomes scarce, your presence becomes scarce. Ninakuombea kuanzia leo, thamani yako ya maneno inaongezeka, thamani yako ya uwepo wako inaongezeka, na kila kitu kinachokuhusu kinaongezeka katika jina la. Simama kwa miguu yako kama umebarikiwa wiki hii, simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana. If at all you have been blessed, kama vyovyote vile umebarikiwa, haya maneno na kujenga. Watu hawajengi kwa matofali, watu hawajengi kwa sementi, watu hawajengi kwa mabati, watu wanajengwa kwa maneno. Kama maneno yamekujenga, na mimi najua kama amekujenga. Lift up your hands, lift up your voice and begin to thank him now. Raba saparadi jengandoza barada rangandoza baria shandamba ndegedi barakato. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ninakuombea kuanzia leo, muonekano wako utakuwa ni wa